Haleluya.
Amina.
Kiti cha jina lako.
Amina.
Kuandika jina lako kwenye kiti unachokalia kanisani, maana yake ni kukutawaza uwe mfalme katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Utakapokuwa unakalia kiti hicho, kila wakati unazidi kuimarishwa na kuwekwa kuwa kuhani wa Yesu Kristo mpaka kizazi cha nne.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakati huo Mungu alisema na Yehu mfalme wa Israeli ya kuwa kwa kuwa alitenda vyema, akafanya kama ilivyo haki machoni pa Mungu na nyumba yake Ahabu, sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwake, wanawake wote watakuwa kizazi cha kwanza mpaka cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kumbe kukaa kwenye kiti haikuanza leo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuketishwa kwenye kiti ilianza toka enzi na enzi.
Amina.
Yehu aliyetenda vyema, aliyefuata maagizo ya Mungu, maelekezo yote aliyopewa, baada ya kuyafuata, Mungu anampa agano kwamba yale yote ulionitendea, watoto wako kizazi cha kwanza mpaka cha nne watakaa kwenye kiti cha enzi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Manake wewe uliyefuata maagizo ya kununua kiti, utakapoomba maombi ya kuketishwa, hata kizazi chako cha kwanza na cha pili na cha tatu mpaka cha nne wataketishwa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna siku nilikufundisha, nikakwambia Ibrahim alikuwa anatoa fungu la 10 kwa mfalme wa Salemu.
Amen. Amina. Amen.
Lakini hakujua utoaji wake wa zaka anatolea mpaka kizazi chake cha kwanza na cha nne.
Amina. Amen. Amina.
Watoto wake waliokuwa ndani ya viuno walikuja nao wakashiriki ile zaka aliyokuwa anaitoa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Manake mpaka kabila la Walawi walipewa nafasi ya kupokea zaka ya fungu la 10.
Amen. Amina.
Hiyo yote ni kwa sababu ya Ibrahimu.
Amen.
Alikuwa ni mtoaji wa zaka.
Amina.
Akawa anawawezesha nao wapate kupokea.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe uliyetoa sadaka ya kiti ukaandika jina lako kwenye kiti, wakati unapoenda kuketishwa, si wewe peke yako, kizazi chako na uzao wako wote utaketishwa.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Uzao wa Yehu uliketishwa kwa sababu walifuata agizo la Mungu, walifuata agano la Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Na wewe uliyefuata leo, watoto wako nao waketishwe katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Anasema hilo ndilo neno la Bwana alilomwambia Yehu akisema, wana wakatakaa kitini kwa Israeli hata kizazi cha nne ikawa hivyo hivyo.
Amen. Amina.
Mungu akishasema, amesema, hakuna wa kubadili.
Amen. Amina. Amen.
Watoto wa Yehu walipotamkiwa kwamba nao wataketishwa, ilitokea vivyo hivyo.
Amen. Amina. Amina.
Na wewe utakapokaa hapo, watoto wako nao wataketishwa.
Amen. Amina.
Haijalishi wako hapa au hawako hapa, lakini na wao wataketishwa.
Amen. Amina. Amina.
Yani ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hakuna wa kuzuia.
Amina.
Iwe ni pepo au mshirikina, hawezi kuzuia agano la Mungu alilolikusudia.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina.
Amen.
Anasema Yehu baada ya kufuata maelekezo yote kutoka kwa Mungu alipewa ahadi ya kukaa kitini yeye pamoja na vizazi vyake. Hata wakati Yesu Kristo tunaona aliwaandika wanafunzi wake kila mmoja na kiti chake. Turudie Mathayo 19:28.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 na mstari wake wa 28. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu Kabila 12 za Israeli. Nukta. Amen.
Sikiliza maneno ya Yesu anayosema na wanafunzi wake, ya kwamba waamini wasiamini, ya kwamba ninyi mliomfuata katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Manake hawa wenye viti wa leo walioandikwa majina yao kwenye viti vyao, waamini wasiamini, atakapokuwa Yesu ameketi, na wao watakuwa wameketishwa.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Na sio kuketishwa peke yake, manake watakuwa wanahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Amina. Amen. Amina.
Manake unaenda kufanyika kuwa hakimu wa kuwahukumu watesi wako.
Amina. Amen.
Kile utakachotamka juu ya maadui zako, hukumu inawapata siku ile ile.
Amina. Amen. Amina.
Kama ni mtu mbaya atainuka apigane na wewe, tayari umepewa mamlaka ya kutoa hukumu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ukisema mauti mpate, inampata saa hiyo hiyo.
Ndio. Amina.
Ukisema magonjwa yamrudie, yanamrudia saa hiyo hiyo.
Amen. Amina.
Hawa walioketishwa kwenye viti vya majina yao sio watu wa kufanyia mchezo tena, sio watu wa kushindana nao tena.
Amen. Kabisa. Ni kweli.
Wao wanapewa mamlaka leo kama vile Yesu alivyotoa mamlaka kwa wanafunzi wake, akasema, amini msiamini, nitakapokuwa nimeketi mimi na ninyi mtakuwepo.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Manake mtakapokuwa ninyi, iwe ni kazini, kwa kuwa mmeshaketishwa kwenye ulimwengu wa roho, na Yesu atakuwepo katikati yenu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yaani popote mtakapokanyaga, Yesu atakuwa pamoja na ninyi.
Ndio.
Na kama mkitoa hukumu, inaenda direct, haisubiri mpaka Yesu aseme, haisubiri mpaka mbingu ziseme.
Amina Baba. Amen. Moja kwa moja. Amina.
Unayo mamlaka tayari ya kuwahukumu watesi wako.
Mamlaka hiyo. Amina. Amina. Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Leo nakupa mamlaka ya kuwahukumu maadui zako.
Asante Baba. Amen.
Walizoea kukuhukumu kwa uchawi wao, leo unapokea kibali, unapokea nguvu.
Ndio. Amina. Amina.
Ukitamka linaenda kutendeka, ukinena linaenda kufanyika.
Amina. Amen.
Ukisema halitakuwa, kwa mamlaka ulionayo halitakuwa.
Ndio.
Leo nataka uje kajipime.
Amina. Amen.
Ukifika nyumbani kwako, amrisha anga likamate wachawi na wachawi watakamatika.
Ndio. Amina Baba. Amina.
Amrisha ardhi nase wachawi na wachawi watanaswa.
Amina.
Yani kama wamezoea kukutembelea nyumbani, iwe ni kazini, unayo mamlaka leo.
Amina. Ndio. Amina.
Sema wachawi wanaopitaga hapa, nataka niwakute live, nataka nikutane nao wapate aibu.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina. Yes.
Atakapoketi mwana wa Adamu, na ninyi mtaketishwa pamoja naye.
Amen. Amina.
Atakapoketi Yesu Kristo, na ninyi mtakuwa hapo.
Amen. Amina Baba.
Mwambie jirani yako, Yesu atakapokuwa ameketi, na wewe utakuwepo hapo hapo.
Yesu atakapokuwa ameketi na wewe utakuwepo hapo.
Hajakuelewa, mtikise, mwambie jirani, mamlaka unayopewa leo si ya mchezo.
Jirani mamlaka unaopewa leo si ya mchezo.
Utapewa nguvu ya kuwahukumu watesi wako, ya kuwahukumu maadui zako.
Utapewa nguvu ya kuwahukumu watesi wako, ya kuwahukumu maadui zako, na hukumu yoyote utakayoitoa lazima ikatokee, lazima ikaonekane katika jina la Yesu.
Na hukumu yoyote utakayoitoa lazima ikatokee, lazima ikaonekane katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele kwa mamlaka mpya. Amina.